Hi guys, karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech, na leo nitaenda kuwafundisha jinsi ya kufanya WhatsApp Ads. Sasa utakuja kwenye WhatsApp yako, hakikisha unatumia WhatsApp Business, then utaunganisha akaunti zako, utaunganisha akaunti yako ya Instagram, utaunganisha akaunti yako ya Facebook. Then utakuja hii sehemu ambayo imeandikwa advertise, hii hapa, utaiclick, then utachagua sasa. Unaona kuna option ya kuchagua uchague tangazo ambalo tayari unalo, au utangaze tu logo yako, utangaze status ulizopost, utangaze catalog yako. So mimi naweza nikachagua maybe my catalog, then utaibonyeza next, then nitachagua service sasa kwenye my catalog. Unaona na service nyingi kwenye catalog yangu, nina hii huduma ya kurekebisha account na kwa walioshindwa kufanya matangazo, nasaidia kutatua changamoto za matangazo. Kuna Canva course, kuna huduma za kukuza account na huduma zingine nyingi sana. So unachofanya maybe nitaka ni promote hii hapa, then utai next, utaona itaonekana tangazo lako litaonekana kama hivi. Unaweza kubonyeza hapa chini kuli preview, kuliangalia. Unaweza ukatengeneza tangazo kupitia application ya Canva. Canva ni drag and drop tool kwa ajili ya graphic design. Unaweza uka download Play Store kama unatumia simu au kwenye PC unatumia, una search kwenye browser unaotumia, then ukaitumia kutengeneza tangazo. So unaweza kubonyeza hapa chini ku preview tangazo lako. Unaona kwenye Facebook, no, kwenye Instagram tangazo lako litaonekana kama hivi. Then kwenye Facebook unaona hapa juu kuna hizi alama Instagram, Facebook. Then kwenye Facebook litaonekana kama hivi. Kutakuwa kuna brand jina Mr Heritage. Hii ni page yangu ambayo naijitaga Mr Heritage. Then kuna WhatsApp, kuna call to action ambayo ni WhatsApp. Then kuna jina hiyo service, sponsored ad service, then WhatsApp. So na tangazo linaonekana vizuri kabisa. Kisha tangazo lako unatengeneza liwe smart, lionekane vizuri. So that's it. Na kwenye Facebook na penyewe kwenye Instagram yenyewe inakuwa vizuri zaidi. Kuna sehemu ya kulike, comment, kushare, kusave tangazo. Pia kuna call to action ya watu kuja WhatsApp. So utaendelea, then utabonyeza next, then utabonyeza continue as Morgan Heritage. Utaona wanasema admin rights nini mpaka approve hivyo, lakini ukicontinue hapo utaenda kulipia tangazo lako, utaadi card, Visa card au Mastercard. Kuna video zangu ambazo nimeshaelezea jinsi ya kutengeneza Visa card au Mastercard, unaweza ukaziangalia ukatengeneza Visa card yako au Mastercard yako na ukafanya tangazo kiurahisi zaidi. Sasa kwa ambao bado hawajaweka catalog, utakuja hapa kwenye catalog, utakuja hapa kwenye add new item, then hapa utaweka picha hii ya kwanza, utaweka picha, then utaweka product, jina product, then utaweka description ya product. Yeah, that's it. Usisahau kusubscribe ili nitakapopost video zingine unapata notification mapema kabisa. Thank you guys, it's Heritage Tech.